Mtazamaji popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Leo tumefika nyumbani kwa kijana Dennis Kamanzi. Huyu bwana amejikita kwenye ufugaji wa nzi, tukasema leo tufunge safari tufike hapa nyumbani kwake tuzungumze mambo mengi ambayo atazungumza yeye kuhusu mambo ya kufuga nzi na imekuwaje mpaka kaingia kwenye hiyo issue ya kufuga nzi. Kwa hiyo mambo mengi atazungumza Dennis Kamanzi. Bwana ni aje?
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Shwari.
Shwari.
Hongera sana maeneo yako haya.
Ah, nashukuru sana. Kila mtu ana sehemu yake na mimi ndio sehemu yangu shambani.
Sawa sawa.
Ndio.
Tumekuja kwako tuzungumze kidogo, na hii ni baada ya kuona umejikita kwenye ishu ya kufuga nzi. Hebu tupe ufafanuzi kidogo, imekuwaje kijana?
Kwanza kabisa ndio mimi nafuga nzi, lakini nategemea nikikutana na mtu swali la kwanza kuniuliza, unafuga nzi hawa hawa au unafuga nzi tofauti? Sawa, au unafuga nzi aina ya tofauti? Kwa maana kwamba kunakuwa na contradiction nyingi, watu wanafikiri kwamba nafuga housefly. Sawa, lakini mimi ninachofuga sio housefly, wanaitwa black soldier fly.
Black soldier fly.
Yeah, black soldier flies.
Hao ni nzi wa aina gani?
Kwa kitaalamu inaitwa Hermetia illucens, ni tofauti na hawa black na hawa housefly, sawa. Tofauti ipo ni kubwa sana kati ya housefly na black soldier fly, kwa maana kwamba mfumo wao ya kula na maisha yao yanatofautiana kidogo, na sehemu unapomkuta black soldier fly kama amedominate colony sio rahisi kumkuta housefly, sawa. Na hao black soldier fly wanakula katika hatua ya larva, wakishakuwa wao hawali tena, wanafika wakishakuwa adults, wakishakuwa nzi hawali tena, badala yake wana kunywa maji na kazi yao inabaki ni kumeti na kutaga mayai. Kwa hawali, wanakula kwenye hatua ya larva, sawa. Na nzi anapitia hatua kadhaa mpaka awe nzi mzima, mpaka atoke kuwa nzi, sawa. Hatua ya kwanza tunaanza na adult, nzi kama nzi, sawa. Nzi anatupatia mayai, mayai anatupatia larva, larva ataenda kuwa prepupa, prepupa atakuwa pupa, afu pupa anarudi kwenye nzi, sawa. Kwa hiyo ni hatua hizo anazopitia. Sisi kwenye kufuga black soldier fly lengo letu ni tupate larva, lakini vile vile tupate pupa kwa ajili ya kuproduce nzi zaidi, sawa. Kwa hawa nzi sijui wanavyosema magonjwa kipindupindu sijui nini, hawa nzi sio carrier wa disease, sawa, hawabebi magonjwa kwa kitu ukilinganisha na hawa housefly, kwa sababu kidogo mifumo yao ni control. Lakini vile vile huyu nzi anakufa ndani ya siku 5 mpaka 8, sawa. Na mimi nzi nao wafuga wako wamewekewa sehemu maalum, wanakaa, wana hapo hapo wanapatiwa maji, wana mwanga wa kutosha, wana miti, wanataga mayai, wakishataga mayai wanakufa.
Unawapa mpaka maji kabisa kunywa?
Inabidi nzi anywe maji kwa sababu ili aweze kuweka mwili active kwa ajili ya kumiti. Dume na jike aweze kukutana. Kwa hiyo inabidi awe na mwili wenye nguvu na vile vile inawapa mwanga. Ni moja kati ya vitu vinavyohitajika kwa nzi. Sawa. Lakini lengo kubwa la kufuga nzi sio kwamba namhitaji nzi. Nzi anaweza kumfanya mbolea, lakini mimi lengo langu nataka mayai yake. Sawa.
Hebu tuambie hayo mayai ambayo unayataka, mayai ya nzi, ili iweje?
Mayai ya nzi ninayoyataka mimi ili yanitotoleshe wadudu tunawaita maggots au funza. Wale wadudu wakila, kadri wanavyozidi kula wanakuwa na protini ya kutosha. Sawa. Wanakuwa na virutubisho vingi sana. Sawa. Kwa hiyo wale funza wakishatolewa, nzi mmoja anataga mayai 500 mpaka 1000, hiyo ni ipo nzi mmoja. Najua wengi wanashangaa sana nzi mdogo anataga mayai, lakini ndio fact jinsi ilivyo. Anataga mayai akiwa yako katika, yani ameshikana. Sawa, yako katika kwenye koloni na yeye ameshikana mayai 500 mpaka 1000. Lakini baada ya kutaga hivyo yeye anakufa, mayai inabidi tuyaweke sehemu yatotoe. Yakisha totoa, sisi tunataka wale maggots wanaotoka tuwalishe mpaka wafike hatua ya larva nzuri iliyokomaa, tayari watakuwa na kitu tunachohitaji. Sawa. Kwa watu wengi watakuwa wanajiuliza tunahitaji kitu gani? Sawa. Kwenye upande wa larva wanaotokana na nzi au mayai ya nzi, sisi tunachohitaji ni virutubisho lishe vyao walivyonavyo ndani. Sawa. Kwa hiyo lengo kubwa la kufuga nzi, lengo kubwa ni tupate virutubisho lishe ambayo ni protini hasa hasa, japo kuna mafuta, kuna vitu vingine ambayo hasa ni protini zinazohitaji. Hiyo protini inatusaidia kwenye kuchakata vitu mbalimbali vinavyohitaji protini, ikiwemo chakula cha mifugo, ikiwemo product mbalimbali hata za binadamu nadhani ambazo zinahitaji protini, as long as haina madhara inaweza vile vile ikatumika. Ni ubunifu tu wa wale tunaita product developers waka develop product kutokana na hao wadudu, inawezekana.
Sisi lengo letu ni tuwalishe mifugo yetu. Mifugo ambayo inaweza kula ni samaki, kuku, nguruwe na mingineyo kama una formula nzuri ya chakula. Sawa. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kufuga nzi, tupate virutubisho lishe ambayo ni protini.
Sawa.
Sawa.
Nimeingia kule ndani, nimeangalia wale nzi ni tofauti kama ulivyozungumza, tofauti na wale nzi wengine kabisa. Aina hii ya nzi wewe unawapata wapi?
Aina hii ya nzi kwenye mazingira hawapatikani kwa wingi. Ukiangalia hawa housefly mara nyingi waga wanazura zura tu muda wote, wapo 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 wapo. Lakini hao unajua ni nzi ambao wanazaliwa wanajua mission yao. Sawa? Yaani unajua kwa sasa hivi tunachotakiwa tufanye ni kumit na kutaga. Kama yuko kwenye mazingira ya kawaida, kama ni dume vitatafutana na jike, kwa hiyo ni kazi moja wapo, inabidi vitafutane. Sawa? Mpaka vipatane, vikishapata mission nyingine inabidi atafute sehemu ya kutagia. Mara nyingi nzi hao wa black soldier fly tunawakuta kwenye uchafu, si kwamba anakuwa anakula ule uchafu. Hapana, unless otherwise kama kuna maji. Ila tukakuta kwenye uchafu anakuwa anatafuta sehemu ya kutaga. Yeye hatagi kwenye uchafu, ila anataga karibu na uchafu. Ili wale watoto wake wale wa mayai akishatotoa wale watoto watajipeleka wenyewe moja kwa moja mpaka kwenye ule uchafu ili waweze kufanyaje? Ili waweze kula na waukue wawe nzi wengine. Sawa. Kwa hiyo unakuta black soldier anamkuta kwenye uchafu akiwa anatafuta matagio. Kwa hiyo wao wanazaliwa wakitoka yani kwenye ile ganda lake la pupa, anajua mission yangu ni moja, kumtafuta mwenza, kumiti, kupata nini? Kuweza kutaga, kutafuta sehemu ya kutaga na kutaga. Akishataga sisi tunachukua yale mayai tunayatotolesha, tukishatotolesha tayari kwa kutengeneza vitu tunavyohitaji tutengeneze. Umenielewa hapo? Kwa hiyo ni process kidogo, lakini ni process ambayo ukiweza kuicontrol vizuri ya inaenda mpaka inafika. Ndio.
Kufuga nzi ni lazima wewe umesoma sayansi?
Kwani kufuga kuku ni lazima wewe umesoma sayansi eti? Kwa mantikio kufuga nzi ni sawa na kufuga kuku au kufuga ng'ombe, kufuga vitu vingine.
Nimeona namna unavyowachambua nzi na majina yake.
Kwa hivyo vitu ni sawa na ukienda mtu anakuambia mbuzi kwa kisayansi anaitwa nani, ukienda mtu anakuambia kuku anatakiwa na hivi na hivi temperature, lakini kufuga mtu yote anaweza kufuga. Hata babu zetu na bibi zetu vijijini wanafuga. Si kwamba wale wana sayansi kubwa sana, wale wana ujuzi. Unajua kuna sayansi na kuna ujuzi zaidi. Sawa. Sasa wale wana learn by experience, sawa. Mimi naweza nikasema ndio kuna kisayansi kidogo nacho, inawezekana kidogo kikubwa, lakini mfugaji mtu yote anaweza kufuga. Mimi ndio maana niko nafundisha namna ya kuwafuga. Sawa, natoa training namna ya kuwafuga na watu sio mmoja, sio wawili wala sio watatu, wanakuja na wafundisha na wao wanaanza kuzalisha. Sawa. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kufuga, hahitaji uwe na sayansi kubwa. Mimi sayansi yangu nilionayo nitakupa wewe, alafu inakutosha kuendelea. Ni sasa unapofuga kuku nini na vingine, na hiyo ndo hivyo hivyo.
Sasa ndugu zako wanasemaje baada ya kuona umeingia kwenye hii biashara ya kufuga nzi?
Okay. Kila mmoja ana support kwa namna yake, japo ndivyo ni kitu kipya kwa mtu yeyote yule. Hata kwenye mitandao ya kijamii ukiona mtu anafuga nzi wanashangaa, wanawaza magonjwa na vitu vinginevyo, lakini hawa nzi ni tofauti na wale wa kawaida wanaosababisha magonjwa ni wale housefly. Kwa hiyo ukimwelimisha mtu, ukimwelewesha mtu vizuri namna inavyokwenda na kila kitu kinavyokuwa, inakuwa rahisi kwake yeye kukuelewa. Lakini vile vile wakiona progress kwamba leo ulikuwa na nzi kidogo, kesho umeweza kwa multiply wakawa wengi, ukawazalisha wale product ambayo unahitaji kwa wingi, sawa, tayari na kufanyaje, inakuongezea kidogo awareness, watu wanakuwa wanakujua zaidi na wanaelewa nini unakifanya.
Vijana wenzako wanaonaje unavyofuga nzi? Maana kuna vijana, tumeona vijana wengi mabisho, utasikia bwana, mimi siwezi kufanya hiyo issue mimi.
Kwa kweli kiuhalisia tuache, yani bila kupindisha, vijana wanaona ni kitu cha hovyo. Ni kitu cha hovyo hovyo kweli kweli. Sawa, lakini kwa mtu ambaye anaelewa, vijana wengi wataona ni kitu cha hovyo, ila kwa mtu ambaye anaelewa nini nafanya ashangai. Kwa hiyo mimi hata mtu akitoa negative comment simuelewi, simuonei yani kwamba yeye ana negative, ila najua kwamba huyu haelewi.
Simulizi hii ya mjasiriamali na mfugaji wa nzi bado inaendelea. Unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kubaki na Uzuri-Tv ili ujifunze zaidi, na ikiwezekana siku moja na wewe uje kuwa mjasiriamali na mfugaji wa nzi.